Yes, karibu sana mdau, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zina gonga vichwa vya habari hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo tunazichakata habari mbalimbali za kimichezo na kisha kuzileta kwako uweze kufahamu zaidi nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Yes, kupitia ukurasa wa mwekezaji na boss wa Simba Sport Club Mohamed Dewji ameweza kuandika waraka mrefu zaidi kwenda kwa mashabiki pamoja na wanasimba wote ndani na nje ya Tanzania. Anasema uteuzi wa wajumbe wa bodi ya baraza la ushauri Simba Sport Club Company Limited katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tangu tuanze safari ya mabadiliko ya klabu yetu imepiga hatua kubwa sana katika nyanja mbalimbali. Pamoja na maendeleo ambayo klabu yetu imepiga katika kipindi cha miaka 5, lakini malengo yetu bado hayajatufikia. Mojawapo ya majukumu yangu kama rais wa heshima wa Simba ni kuhakikisha uongozi na utawala bora unazidi kuboreshwa kila wakati ili kuzidi kusukuma gurudumu la maendeleo na klabu yetu. Hivyo basi, baada ya kushauriana na mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu ya Simba, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa baraza la ushauri Advisory Board la klabu ya Simba. Namba moja ni Jaji Thomas Mihayo mwenyekiti, lakini Hassan Dalali ambaye ni mjumbe, Ismail Aden Rage mjumbe, Evans Aveva ni mjumbe, lakini Faluku Bagoza huyu ni mjumbe, Swedi Nkwabi huyu atakuwa ni mjumbe, lakini Azim Dewji amekuwa mjumbe, Kasim Dewji ni mjumbe, Musle Luwehi mjumbe, Mohamed Nasoro huyu ni mjumbe pia, lakini Mulamu Gambi huyu atakuwa ni mjumbe, Octavian Mshiu ni mjumbe, Profesa Janabi huyu atakuwa ni mjumbe, Hassan Kipusi atakuwa ni mjumbe pia, lakini Geoffrey Nyange atakuwa ni mjumbe wa kamati hiyo, Gerard Yambi atakuwa ni mjumbe, Moses Kalua atakuwa mjumbe pia, lakini Cleansus Magori huyu pia ameteuliwa kuwa mjumbe, lakini Juma Pinto huyu ni mjumbe, Mwina Kaduguda atakuwa ni mjumbe pamoja na Idi Kajuna naye ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati hiyo. Lakini secretariat ya Simba itaratibu mikutano ya baraza hili la ushauri. Kazi kubwa ya baraza hili itakuwa ni kushauri bodi ya maendeleo ya klabu ya Simba na Simba uongozi na utawala bora. Imetolewa na Mohamed Dewji, akamaliza kwa kusema asanteni sana. Yes, kwa kumalizia ni kwamba Mohamed Dewji ameweza kufanya uteuzi kwa mamlaka ambayo amepewa ya kuwa mwenyekiti, ya kuwa rais wa heshima klabu ya Simba. Basi analo jukumu la kuweza kuteua wajumbe mbalimbali wa kamati na bodi ya Simba Sport Club Company, na takriban watu 21 ambao wameteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali ikiwemo wajumbe, lakini pia akiwemo mwenyekiti ambaye ni Jaji Thomas Mihayo, atakuwa ni mwenyekiti pia wa kamati hiyo bila shaka. Yes, hizo ndio update ambazo nakuletea siku hii ya leo kutoka kwenye ukanda wa kimichezo, yani Sport Zone, ili kusudi uweze kujua na kutambua mengi zaidi ambayo tunakuwa tunayaandaa kutokea hapa. Asante, endelea kupambania, endelea kusikiliza na kutizama Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV.